Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Kuanzia kesho DAWASCO inahama kwenye malipo ya wateja, tunakwenda kutumia mfumo rasmi wa kiserikali. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kuja na huu mfumo, na sisi kama taasisi tunahama rasmi kuanzia kesho. Huu mfumo unaitwa Government Electronic Payment Gateway System, GePG. Ni mfumo mpya kwa malipo ya taasisi za serikali ambazo sasa mteja wa maji atalipa pesa kwenye mfumo wa kiserikali. Zamani ilikuwa tunalipa pesa inaingia kwenye mifumo mingine alafu ndo baadaye inakuja kwetu. Kwa hiyo kati ya mteja na DAWASCO zamani kulikuwa kuna mtu wa katikati pale ambaye ni Selcom, Maxcom. Sasa hivi tumehama. Kwa hiyo itakuwa ni mteja moja kwa moja na sisi serikali kupitia kwenye mfumo wa GePG. Mfumo huu kidogo kwa siku za mwanzoni utasumbua kidogo, lakini si sana. Mteja kabla hajalipa anatakiwa kujua control namba yake. Kila mwezi tukilani bili, tunapopeleka bili kwa wateja, tunakuwa tunapeleka bili pamoja na control number. Kwa ile control number ina dijiti 12, tarakimu 12 ambazo mwananchi atazitumia sasa kulipa pesa. Nitaeleza watakavyokuwa wanafanya, lakini lengo ni kuwafanya wananchi sasa walipe pesa kwenye mfumo rasmi wa kiserikali ambao una faida nyingi. Moja ya faida ni kwamba zamani tulikuwa na mkataba na Maxcom na mkataba na Selcom ambayo ilikuwa inatulazimu sisi kama taasisi kulipa 4% ya mapato kwa ajili ya kusevu wale watu wa katikati. Sasa hivi tunakwenda kusevu hiyo gharama. Maana yake ni kwamba tunaokoa kama milioni 200 kwa mwezi ambazo alikuwa analipa mtu wa katikati. Sasa hivi kimsingi tunakwenda kuokoa. Maana yake ni kwamba hii pesa inakwenda sasa kwenye huduma. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa hili na tunapongeza kwa kuja na ubunifu, na naomba wananchi sasa kutuunga mkono kwamba walipe kwa kutumia GePG system. Utaratibu utakuwaje? Kwa wananchi wote ambao wanatumia mtandao ya simu ya Vodacom watatumia utaratibu, watapiga simu namba 100 *150 *00 reli. Ni kama tu wanavyotumia kwenye M-Pesa, lakini mwisho wa siku itawaomba waingize control number. Kwa wakipiga hiyo M-Pesa ya kawaida wanakwenda kwenye namba 4 kama ilivyo kwenye system za maji. Baadaye wataombwa ingiza control number. Ingiza control number, unaingiza ile namba then inasoma, baadaye unalipa kama kawaida. Ni vile vile kama ilivyo kwa watu wa Airtel na the same kwa watu wa Tigo. Kwa watu wa Airtel wanapiga 150 *60 reli kama ilivyo kawaida, lakini baadaye inapokuomba namba ya biashara unaingiza control number. Kwa baada ya hii ya kwetu kwa kuzindua leo, tutakuwa na matangazo mengi na vipeperushi vingi na media nyingi zitahusika, zote zitahusika, media zote, kuhakikisha kwamba wananchi wengi wanapata taarifa, na magazeti mengi tutaomba mtoe sana taarifa na TV zetu ili watu waweze kuelewa. Lakini kimsingi mwananchi hataona mabadiliko yoyote kwa sababu analipa moja kwa moja. Changamoto ambayo itajitokeza ni ile control number ambayo sisi taasisi tutatumia wakati wa tunapopeleka bili za SMS. Mafaida zake ni kubwa kama nilivyosema, na faida nyingine ni kwamba zamani mpaka jana hawa watu wa katikati walikuwa wanakusanya pesa alafu kutuletea sisi, wanaleta maybe mwisho wa mwezi au mwisho wa wiki. Kwa hiyo inatupunguzia spidi ya kukimbia, sababu wanakusanya kwa siku mbili tatu wanabaki nazo, ndio wanaleta. Kwa taratibu huu ni kwamba ukilipa leo moja kwa moja inakuja kwetu, ukilipa leo inakuja kwetu. Kwa hiyo Hata malipo mengine ambayo yalikuwa yanachukua muda kutoka, sasa yanatoka kwa haraka. Na kimsingi nimesema kwamba tunaokoa kama milioni 200 kwa mwezi, ambao ni kama bilioni 2.4 kwa mwaka. Kwa bilioni 2.4 kwa mwaka tutapeleka maji maeneo mengi. Kwa hiyo nishukuru serikali, na ni moja kati ya mageuzi ambayo serikali ya awamu ya tano inafanya. Kwa hiyo tuipongeze serikali kwa ubunifu na Mungu awabariki.